Kinachofundishwa usikidharau na usikizembee kabisa. Kina maana kuliko unavyodhani. Usisubiri mpaka Senakeribu aje fungue mlango wako kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo uwe makini kwa kile kinachosemwa hapa. Uwe makini kwa kila point inayotamkwa hapa. Hatutamki kwa sababu tunataka kujifurahisha. Tunaona sawa sawa? Kuna mambo nayafundisha hapa hutaka kukutana nayo kwenye maisha yako mpaka unakufa. Kwa hayatajirudia. Kwa hiyo kuwa makini. Ya tunashukuru Mungu tushasogea kwenye pointi ya 4 kujua ni aina ipi ya adui, aina ipi ya silaha ambayo adui anafanyaje, anaitumia, lakini pia tukasogea sasa. Kitu cha kuzingatia sana unapopigana kwenye vita kiroho, na ni kitu ambacho Daudi alichokifanya, usiingie vitani kwa silaha ukatumia silaha ambayo haujaizoea. Sasa ndio tunaelewana.
Yeah.
Unajua wengi mnaingiaga kwenye silaha ambazo hamjafanyaje, hamjazizoea, na ndio maana mnapigwa. Kinini? Yawezekana wewe silaha yako ni kuimba tu. Unapoimba unasikia nguvu, unapoimba na lugha inabadilika ndani. Unaona sasa? Wewe unataka kwa kuwa ulisikia jana kuna watu wanaomba hivi, na wewe uombe hivyo. Daudi alikataa kwenda vitani na silaha asizozizoea. Alitumia zile zile mawe yale yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko mbele tukifika tutaona. Sasa leo, jana Ijumaa ya wiki jana tuliangalia silaha mojawapo ambayo adui anaitumia, tukasema anatumia silaha moja inayoitwa umoja. Nini? Umoja. Tukaona kweli watu walio wengi hasa wanaomkiri Kristo, wanaomtafuta Yesu mchana na usiku, ndani yetu sisi hatuna kitu kinachoitwa nini? Umoja. Na maandiko yanasema na sisi je, tutakapofikia ule umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, tutakapofikia ule umoja. Kwa hiyo adui wanatushambulia kwa sababu ile silaha ya umoja ambayo Yesu aliyotuombea akasema, nimewaombea hawa wote wawe na nini? Na umoja. Yesu asema iweni na umoja kama sisi na Baba tulivyo na nini? Maana yake ule umoja ndiyo silaha pekee ya kutuunganisha. Ya kufanyaje? Ya kutuunganisha. Kwa shetani akitaka kutupiga hadili na imani tulizonazo, anadili na umoja tulio nao. Na ndio maana sasa hivi unaweza kuona kwamba watu wanasali kanisa moja, wako eneo moja, wako familia moja, ila ni moja, ila hakuna umoja. Utasikia mchungaji anamsema vibaya mwinjilisti, mwinjilisti anamsema vibaya huyu. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa kutokuwa na umoja tunamsaidia shetani kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunaingia kwenye silaha ya pili. Silaha ya pili. Waliokuwepo juzi tulizungumza na umoja wetu unaweza ukavurugwa. Nilikwambia wewe unashangaa, unaenda kanisani kwako, unaenda hemani, unaomba, unaongoza maombi, unaanza unasikia tu maneno na kusema yani fulani, yani yeye tu anataka aonekane yeye tu, si ndio jamani? Ukisikia sasa hivyo mwenzako kichwa kinajaa, wao wanakana nisema basi ngoja mimi niache, kumbe ndio kifo chako hapo. Sasa leo tunasogea kwenye kitu kinachoitwa sheria. Mwambie mwenzako sheria.
Sheria.
Sheria ni silaha mojawapo ambayo Mungu aliiweka ndani ya mwanadamu ili imsaidie katika kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Na Musa mara ya kwanza anasikia sauti ya Mungu kwa habari ya kuwatoa wana wa Israeli Misri kwenda Kanaani. Alichomwambia mke wake, alichomwambia Yoshua, akamwambia kwamba neno la Mungu Ni sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni nini? Ni sheria. Maana yake linapotamkwa ni sheria imepita hivi. Na kitu ambacho kabla Mungu hajaja kinachotangulia uwaga ni sheria. Kwa nini sheria? Sheria ni utaratibu unaowakusanya watu wenye mitazamo tofauti, mwenye itikadi tofauti, wenye mawazo tofauti, wote kuwa kitu hicho. Sheria kama sheria inawakusanya watu wote au watu wa rika zote, wenye akili tofauti, wenye mitazamo tofauti, wenye elimu tofauti, wenye dini tofauti, wenye kabila tofauti. Kwa ile sheria inawakusanya hao watu wote, inawaweka wote wanakuwa kitu. Tunakwenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, sheria inakwambia mtoto akiwa tumboni ni wa kwako, ila akishatoka tu nje sio. Anasema anazungumza kitu gani? Na ndio maana waliotoa mimba walipobainika walishtakiwa. Manake nini? Ni mtoto ametoka wapi? Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo ni wa kwako ukiwa nao humu ndani, ila ukishamtoa awe amekufa awe ni mzima.
Hai.
Tunaona sawa sawa? Maana yake ile sheria inawakusanya au inatuweka tunakuwa kitu hicho kimoja. Kwa sheria kama sheria, baada ya Yesu alipokuja au kabla ya Yesu kuja, kuna mtu mmoja alikuja akiitwa Yohana. Mwambie mwenzako Yohana. Kazi ya Yohana iliyomfanya aje kabla ya Yesu, Yohana alileta sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Majira ya Mungu hayatokei kama sheria isipobadilika. Tunaona sasa? Yohana alipokuja alileta sheria. Maana yake yeye alikuwa amekuja kutengeneza nini? Njia. Na sheria inachokifanya inatengeneza njia kwa ajili ya jambo fulani litakalofuata mbele. Yohana alipokuja akaanza kusema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, akaanza kusema kwamba siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia. Tena akawaambia namna watakavyoupokea huo ufalme. Maana yake kabla ya ufalme kuja wa Mungu kuna sheria ya kimungu ambayo Yohana alifanyaje? Alileta. Akawaambia hivi, sheria niliyowaletea ni hiyo ya kwamba kila mwenye dhambi akiri dhambi zake aombe msamaha ili ule ufalme utakapokuja uishi ndani yake. Tena akawaambia hivi, aliye na kanzu mbili, aliye na kanzu mbili ampatie yeye asiyekuwa na nini? Na kanzu. Tunaona sawa sawa? Aliye na chakula ampatie yule asiyekuwa na nini? Maana yake nini? Hiyo ni sheria ambayo Yohana alileta. Kwa nini? Yohana alikuwa anatengeneza njia, na ndiyo maana wakamuuliza hivi, Yohana, wewe ndiwe Kristo? Yohana alichokijibu akamwambia hivi, mimi ninawabatizeni ninyi kwa maji, ila ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, yeye sistahili kulegeza gedamu za viatu vyake. Anapozungumzia neno gedamu, manake kamba za viatu. Yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa nini?
Na kwa moto.
Na kwa moto. Maana yake mimi nilichokuja, mimi nimekuja kutengeneza nini? Njia. Tunaona sawa sawa? Na ndio maana akasema hivi, kila mlima na kilima kitafanyaje? Kitashushwa. Palipoparuzwa patafanyaje? Patasawazishwa. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa nani? Kwa Yohana alichokifanya, yeye alileta sheria.
Tunakwenda sawa sawa jamani? Yohana alichokifanya jamani, Yohana hakuleta injili ya uponyaji. Yohana alileta sheria ya kupokea ufalme. Tunaona sawa sawa? Manake kabla ya Yohana, baada ya Yohana Yesu anatakiwa afanyaje? Aje. Kwa hiyo anatakiwa aje atangaze sheria. Na ndiyo maana Musa alipowachukua wana wa Israeli na kuwapeleka katika mlima wa Horebu, jambo la kwanza Mungu alilofanya kwa Musa, Mungu alimpa amri 10 na ngapi? Amri 10.
10.
Tunaona sawa sawa? Amri ngapi? Manake nini? Hawa watu hawawezi kuondoka pasipo nini? Sheria. Na ndiyo maana sheria ya kwanza inazungumza hivi. Mungu akanena maneno yote akisema kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya wapi? Ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa sheria ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Maana yake sheria inakutaka umwabudu Mungu peke. Kwa maana yake atakayeabudu Mungu mwingine, maana yake ameivunja nini? Sheria. Taona sawa sawa? Na anasema hivi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko duniani wala kilichoko majini chini ya nini? Chini ya dunia. Anasema usivisujudie wala kufanyaje, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye nini? Kwa hiyo sheria ya pili Mungu anawaambia msijifanyie sanamu ya kuchonga wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko duniani wala kilichoko majini chini ya dunia. Anasema msivisujudie. Maana yake nini? Mkijifanyia sanamu hizo mkaziabudu, mkazigeuza kuwa Mungu wenu, maana yake sheria yangu mmeikataa. Tunaona sawa sawa? Maana yake mmeivunja. Kwa hiyo Mungu anatembea kwenye sheria. Tunakwenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina amina.
Amen.
Amina amina. Nisikilize. Mungu hawezi kuja kwako kama usipokamata sheria zake vizuri. Wala shetani hawezi akafanya kitu kwako kama sheria zake uzishiki. Kwa nini sheria sasa? Sheria ilikuwa ni silaha mojawapo iliyokuwa inawasaidia watu kutembea pamoja na Mungu. Tunakwenda sawa sawa? Sheria ilikuwa ni silaha mojawapo ya kuwafanya watembee pamoja na nini? Na ndiyo maana walipokuwa wakivunja sheria hata hiyo, Mungu anamwambia Musa, shuka waone wale watu wamejichafua nafsi zao, maana wameifanyia sanamu ya dhahabu, wakasema hiyo ndiyo miungu yako Israeli iliyokutoa katika nchi ya wapi? Ya iabudu hiyo. Toka saa ile ile Mungu akamwambia hivi Musa, kwa sababu ameivunja sheria, maana yake cha kwanza sitakuwa nao, cha pili nitawapiga, nitakufanya wewe kuwa taifa. Wameivunja sheria. Kwa kuwa wameivunja sheria, nitawakupiga, nitakupiga, nitawasambaza, alafu nitakufanya wewe kuwa taifa. Kwa hiyo neno la Mungu ni sheria na sheria ni neno la Mungu. Pasipo sheria neno la Mungu halipo. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Sasa sheria ilikuwa ni silaha ambayo ilikuwa inawasaidia wanadamu kutembea pamoja na nani? Na Mungu. Maana yake nini? Ilikuwa inawagaidi usijifanyie sanamu ya kuchonga. Maana yake ukitengeneza sanamu ya kuchonga, huyu Mungu uliye naye anakuacha, unaambatana na sanamu zako. Tunaona sawa? Kwa hiyo ili huyu Mungu asiwaache, hawatengenezi nini? Sanamu. Tunaona sawa? Ili huyu Mungu asiwaache, wanaikumbuka siku ya Sabato. Tunaona sawa sawa? Ili huyu Mungu asiwaache, hawaui. Ili huyu Mungu asiwaache, hawazini. Ili Mungu asiwaache, hawamshuhudii jirani yake nini? Uongo. Maanake ukisema uongo umevunja nini? Sheria. Na ukivunja sheria, Bwana wa sheria anaondoka. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo ilikuwa ni silaha. Sasa hii silaha Badala kuitumia sisi iwe ni kigezo mojawapo cha kumshinda adui, sasa adui ameitumia sheria kama kigezo cha kuleta shida ndani ya watu wa Mungu. Tunaona sawa? Na ndiyo maana nilikwambia hivi mwaka jana, nisema hivi habari ya ugonjwa unaoendelea au magonjwa yanayoendelea. Tunaona sawa? Maana yake inatengenezwa sheria ambayo hiyo hapo sheria tunaitaga au naitaga ni anti Yohana. Maana yake inampinga Yohana. Tunaona sawa? Maana yake nini? Inatengenezwa sheria ambayo mtu mpinga Kristo atakapokuja, tunaona sawa? Maana yake atawakuta sheria zimefanyaje? Zimewabana. Mfano, sheria ya corona inakwambia vaa barakoa. Tunaona sawa? Kaa mita 1 mtu na mtu, si ndio sawa? Kaa mita 1. Sasa jiulize, yaani ni ugonjwa ambao unajua hapa uko airport, hapa uko ndani ya ndege, hapa uko ndani ya gari, hapa uko sokoni. Tunaona sawa? Bwana asifiwe sana. Na hapa uko nyumbani kwako, na hapa uko kanisani. Tukiwa kwenye vyombo vya usafiri sio mita 1. Tunaona sawa? Ni ofisi mbanano. Tunaona sawa? Tukiwa eneo lingine airport, kaa mita 1 mtu na mtu. Tunaona sawa? Ila ukiwa ndani ya ndege umekaa no mita 1. Tunaona sawa? Maana yake nini? Ni sheria ambayo imetengenezwa. Tunaona sawa? Maana yake nini? Kuwatengeneza hao watu waanze kuobei, maana yake waanze kusikiliza habari ya mpinga Kristo. Kwa hiyo wanatengenezewa sheria ya kuweka watu wote kitu hicho, kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Kwa sheria ikishasimama, kwa watu wote wanaanza kunyenyekea. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema hivi, yeyote atakayemsujudia huyo nyama na kuipokea chapa. Tunaona sawa sawa? Tafsiri ya neno chapa maana yake sheria. Nini? Sheria. Maana yake ukishaipokea ile sheria, maana yake inaanza kuobei kwako. Maana yake kitakachokuja kusimama wala unajua, ukisikiliza sheria utaona sawa sawa, kuna mahali utaanza kumwekea Mungu hapa, Mungu anafika, Mungu hapa afanyaje? Utaona sawa sawa, maana yake hapa anatawala, hapa afanyaje? Hatawali. Utaona sawa sawa. Mwisho wa siku sheria inakupeleka, inakuibulia kitu kingine. Tunakwenda sawa sawa. Tukatafakari, nikawaambia mwaka jana, kama ugonjwa tulionao unaambukiwa kwa njia ya nini? Ya hewa. Wewe unaweza ukaizuia hewa. Unaona sasa? Maanake kinachotangulia ni nini? Ni sheria. Na ikishatangulia sheria, maana yake watu wote wanakamatwa, sio kwa sababu hawakuomba, ni sheria. Tunaona sasa? Na nitakuonyesha wakati Paulo anaandika waraka wa Paulo mtume kwa Galatia, kile kitabu hakuwaandikia ambao hawajaokoka. Anawaambia, enyi wa Galatia msiokuwa mlio, enyi wa Galatia mlio nini? Enyi wa Galatia Msiokuwa na akili, nani aliyefanyaje?
msiokuwa na akili.
Aliyewaroga. Zile sentensi Paulo alikuwa anawaambia Galatia peke yake, alikuwa anawaambia wakina Petro. Kwa nini? Wakina Petro sheria za dini ziliwakamata. Mfano, dini ilipokuja, kabla ya dini kuja ilikuja sheria. Simenielewa? Yaani ni hivi, kabla ya dini kuja, kilichotangulia nyuma kilikuja ni sheria. Tunaona sawa sawa? Kwa sheria ilipokuwepo watu wakawa nini? Pamoja. Tunaona sawa sawa? Kwa kuwa tumeshaweka sheria, usipoonekana kwenye jumuiya unahudhuria, ukipata matatizo hatushiriki. Tunaona sawa sawa? Ukitaka kufungishwa ndoa kama usali, hufungishiwi ndoa. Tunaona sawa sawa? Kwa hiyo watu sasa hivi hawamtafuti Mungu, wanaitii sheria. Ya basi hapa tuelewana vizuri. Nataka twende taratibu ili mnielewe. Kwa watu hawamtafuti Mungu, hawaendi kanisani, Au haendi kwenye jumuiya kwa ajili ya kusali. Tunaona sawa sawa? Anaenda kwenye jumuiya ili atakapopata la kumpata. Tunaona sawa sawa? Sheria isimame. Na ndiyo maana kama sheria imeshapangwa kwamba jumuiya itahusika kwa mwanajumuiya aliye ugua amepata rufaa, tunaona sawa sawa, atachangiwa. Ukipata mgonjwa amkachangia, wewe ukapata mgonjwa usipochangia, hauendi kuwaomba kusaidie, unaenda kuiomba sheria ulioiabudu ikufanyaje? Narudia, hautaenda kuwaomba wanajumuiya wakusaidie kama ndugu. Tunaona sawa sawa? Utakwenda kuiambia sheria, ulipotamka nilinyenyekea kwako, nilichanga kwa mama fulani, nikachanga kwa baba fulani, nikachanga kwa yule mtoto. Kwa hiyo na mimi leo sikubali. Mbona mimi nimepata mgonjwa, tumepata rufaa tena mbili, sijafanyaje? Tunaona sawa sawa? Kwa hiyo hawa hawaabudu Mungu kwa sababu gani? Kilichomo ndani yao ni sheria. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na rafiki mkubwa wa shetani kwenye hii dunia ni bwana sheria. Kwa nini? Bwana sheria akiwepo anawakusanya watu wote, mnakaa eneo hilo, eneo moja. Unajua sipo sali ya usiku. Na usiku hamna shida, hauzikwi. Wewe ndugu yangu, huungani na wenzako. Likikukuta la kukukuta ndugu yangu, utalala nalo, utaamka nalo. Wakati Yesu asema hivi, kwa kuwa tumeokolewa hatuko tena. Bwana asifiwe sana. Maana yake ile neema imeifunga ile sheria na kuibana na kumwachia shetani. Kwa shetani anachokifanya ni kwambia dini ilipokuja ikaleta kitu kinachoitwa nini? Sheria. Tunaona sawa sawa? Na ndio maana watu walio wengi, nawaambieni, wengi hamjampokea Yesu, wengi mmepokea sheria za dini. Na ndio maana leo kila mmoja anamwabudu Mungu kivyake kulingana na sheria inavyozungumza. Amri 10 za Mungu zilikuwa ngapi? Ila Wayahudi walizichambua wakapata 600.
Sheria 605.
Kwanza ziwe sana. Kwa ili utembee kwenye masinagogi ya Kiyahudi, sheria 610 na utembee nazo, ulale nazo, ushinde nazo. Na sheria inakuhesabia haki hata kama ni mkosaji. Kuna watu hawajanielewa. Wewe ukitaka kujua nenda mahakamani. Sheria ni hiyo hiyo inakwambia inakupa haki. Kuna watu wamefungwa ila sheria haijawapa nini? Waliopewa haki hawakustahili kupewa haki. Tunaona sasa? Kwa hiyo huyu jamaa hataki kusali na Mroma, sio kwamba Mroma hamsemi Yesu. Tunaona sasa? Ila sheria zao na za kwetu ziko. Tunaona sasa? Kwa ukishakuja huku kwetu lazima taratibu zetu. Na ndiyo maana nashukuru sana. Ukihamia kwenye kanisa lolote, wanakwambia tutakupa mwenyekiti wa jumuiya, atakwambia utaratibu. Bwana asifiwe sana. Atakupa nini? Maana yake atakupa sheria zetu zinazotuongoza. Wamama mnaelewa, mkiwa kwenye vikoba vyenu, tumeshakopa, umekopa, umeweka zamana nyumba. Tunaona sasa? Sheria inasema sipolipa alichokiweka zamana tunapiga nini? Yaani hata kama ni ndugu zako wanauza ni. Sio aliyeuza ni kaka yako kwa kwani mwenyekiti, iliyouza ni sheria. Kwa sababu kabla haujachukua walikupa sheria. Tunaona sasa? Ulipokubaliana na ile sheria ukaweka mkwaju. Jewe nditwa karokaza ndi ntya ni ntya ni ntya ni ntya ni ntya ni ntya.
Unabana, unaweka, unatulia. Kesho kikiumana, sheria ile ile iliyokupa ndio hiyo itakayofanyaje?
Kufunga.
Yaani sheria ile ile iliyokufunga ndio itakayokufungua. Au uelewi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Jamani, sijui naona watu mmepoa, sijui mnanielewa. Aona tumia sentensi ngumu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Maana kuna mtu mmoja ananiambia wewe mtumishi, mtu kukuelewa ni mziki. Kwa hiyo sheria kwa leo huyu hasali sio kwa sababu anasali. Anasali kwa sababu kuna nini?
Na sheria.
Kuna watu wengine leo wanaokopa kwenda kwa Yesu akawaponya kwa sababu sheria ya makanisa yao ziko kinyume na alichonacho. Tunaona sawa? Kwa hiyo ashaonekana, ukionekana umeenda kwa Pentekoste kuombewa, umejifuta. Tunaona sawa? Umefanyaje? Kwa hiyo anakubali kufa, anakubali kuteseka ili kulinda sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anakubali kufa, anakubali kuteseka, kama ni makofi anapigwa, kama ni nini anateseka, ila anakubali kulinda sheria ya kanisa lake au ya eneo husika. Kwa sheria kama sheria, kabla Yesu hajaja, Yohana alileta sheria. Akawaambia anayejijua ni mtoza ushuru, ili kupokea ufalme wa Mungu sheria inasema hivi.